Habari wapenzi, nawakaribisha wote sana katika channel ya Anna Claire Shija. Ni wakati mwingine tena tunakutana kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, masuala mbalimbali yanayohusu kutiana moyo na kupeana maarifa, ili basi tuweze kuyafikia malengo na matarajio ya maisha yetu na tuweze kupata yale mafanikio ambayo tunayatamani. Nawakaribisha sana. Kama wewe ni mpya katika channel hii, tafadhali naomba ubonyeze kitufe cha kusubscribe kwenye hii channel ili unipe moyo zaidi wa kuendelea kutengeneza videos nyingi zaidi, na pia uweze kupata nafasi ya kuwa unaziona videos kila ninapokuwa nimeziposti ili uweze kupokea ujumbe. Nawakaribisha sana sana sana. Kwa wale ambao tayari mmesubscribe, ninawashukuru na ninashukuru kwamba mnapata wakati wa kuweza kupitia katika channel hii kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha. Basi twende moja kwa moja katika kitu ambacho nimeandaa kukizungumzia leo, na hicho ni kuhusiana na namna ya kutimiza malengo yako kwa haraka. Kuna video ambayo nilishaiposti huko nyuma nikielezea umuhimu wa kuweka malengo katika maisha. Tukasema kwamba bila ya kuwa na malengo, basi manake ni kwamba maisha yako ni kama vile hayana mwelekeo, hayana dira. Kwa hiyo unapokuwa na malengo ndio unajua, aha, sasa hivi niko hapa lakini nataka kufika mbele zaidi. Kwa hivyo natakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5 katika eneo hili na lile. Kwa hiyo nimeelezea kwa upana katika video hiyo. Ukijaribu kuingia kwenye channel hii utaona nilikushaiposti, imeelezea kwa upana umuhimu wa kuweka malengo, kwamba bila ya kuwa na malengo basi ni vigumu sana kuweza kupata mafanikio. Lakini leo sasa nataka kuzungumzia namna ya kutimiza malengo kwa haraka. Ziko njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kujisukuma wewe mwenyewe kuweza kuyafikia malengo yako kwa haraka zaidi kuliko ambavyo pengine usingeweza kuzitumia njia hizi. Na mojawapo ni kwanza, lazima uwe na malengo yenyewe. Kama hauna malengo basi hakuna cha kufanyia kazi. Kwa hiyo kuwa na malengo, lakini malengo yako yaandike. Kuyaandika malengo nimeeleza na nitarudia tena leo, kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu unapoandika tayari hata wewe mwenyewe unaanza kuona kwamba uko serious kiasi gani kuhusiana na kutaka kulitimiza lengo hilo. Kwa hiyo andika malengo yako katika karatasi. Lakini kuandika pia kutakusaidia kuweza kukumbuka kwa usahihi, lakini kuweza kujikumbusha mara kwa mara kwamba nina lengo hili na ninawajibika kulifanyia kazi ili liweze kutimia. Kwa hiyo andika kwenye karatasi, weka kumbukumbu yako vizuri, malengo yawe as clear as possible. Eleza specifically kwamba unataka nini, isiwe tu ni lengo ambalo liko vague ama liko katika uwanda mpana sana. Nenda ulipunguze na liwe specific kadiri inavyowezekana. Lakini kitu cha pili, unatakiwa kuyapa malengo yako vipaumbele. Vipaumbele katika kutimiza malengo ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukawa na malengo mengi sana na ukajikuta wakati mwingine umetawanya nguvu zako nyingi sana katika malengo mengi kiasi kwamba kila lengo moja unalitimiza kidogo kidogo, linakuwa robo ama nusu, halifikii pale katika kukamilika kwake kama ambavyo ungetamani iwe, kwa sababu umetawanya nguvu zako katika malengo mengi sana na vile vile hujayapa kipaumbele. Yaani kila moja unalipa uzito sawa sawa. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta huwezi kuachieve kile kitu ambacho umetamani kukiachieve katika lengo husika. Basi ili kuweza kutimiza malengo kwa haraka, ni muhimu ukayapa malengo hayo vipaumbele, kwamba hili ni la muhimu zaidi, nitaanza nalo na ndio nitawekeza muda wangu zaidi na nguvu zangu zaidi katika jambo hili, halafu linalofuata kwa umuhimu ni hili, basi na lenyewe nitawekeza resources kwa kiasi fulani na pia nitalipa muda kwa kiasi fulani, linalofuata na linalofuata hivyo hivyo. Kwa hiyo lile ambalo utalipa umuhimu wa juu zaidi ndilo ambalo utaweka nguvu yako zaidi, pengine na rasilimali muda na rasilimali mali zaidi kuliko yale mengine, ili at least uwe na uhakika kwamba hili ambalo ndio kipaumbele chako cha kwanza, basi linapata ile attention inayostahili katika kuweza kulitimiza. Na kwa kulipa attention inayostahili, maana yake ni kwamba ndio unajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kulifanikisha. Kwa hiyo ni muhimu ukafanya hivyo. Lakini jambo lingine, uwe na muda maalum wa kukamilisha lengo lako. Wakati unaliandika lengo, andika, lakini jipe muda kwamba ndani ya muda fulani nataka hili lengo liwe limekamilika. Lakini unapojipa huo muda, ni lazima ujitahidi kuwa realistic, ujitahidi kulipa muda ambao ni wa uhalisia, kwamba labda mimi ninavyoona ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miaka 2 au miaka 3 nataka niwe nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Ujipe muda ili ndani ya muda huo uweze wewe mwenyewe kujipima na uweze wewe mwenyewe kujisukuma kwamba muda unazidi kwenda na hili sijaweza kulikamilisha au nimelifikisha nusu. Kwa hiyo nataka niweke jitihada zaidi ili kabla ya muda huu kufika au muda utakapofika basi niwe tayari nimeweza kulikamilisha kwa 100%. Kwa hiyo lipe lengo lako muda ili uweze wewe mwenyewe kulifanyia kazi vizuri zaidi na kwa msukumo zaidi kuliko kama ambavyo ungeliweka lengo kwamba okay, nataka kujenga nyumba, haijulikani utaanza lini na haijulikani utamaliza lini. Lakini pia sambamba na hilo, kama ambavyo nilianza kueleza awali, ni lazima uwe specific as possible, as specific as possible kuhusiana na lengo lako. Kwa mfano, mtu unaweza kusema kwamba nataka kujenga nyumba labda mpaka kufikia mwakani. Haya ndio mambo ambayo huwa tunayaona ni ya maendeleo, ni sehemu ya maendeleo, kujenga nyumba. Umeshajipa muda kwamba ndani ya mwaka mmoja ama ndani ya miaka 2 nataka nyumba yangu imekwisha kamilika. Lakini hapo hujasema kwamba ni nyumba ya aina gani, hujafanya utaratibu wa kupata ramani, yani ramani nyumba yako unataka ionekaneje, hujafanya bajeti ya kusema kwamba hii nyumba kwa ramani hii nataka labda iwe inagharimu kiasi gani. Kwa hiyo unataka kujenga nyumba lakini hujui ni nyumba ya aina gani, hujui ni nyumba inafananaje, hujui ni nyumba ambayo itatakiwa ikugharimu kiasi gani. Ukienda hivyo manake ni kwamba hautaweza kulifanyia kazi hilo lengo, kwa sababu hala hujui unahitaji kutafuta fedha kiasi gani ili hilo lengo uweze kulitimiza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa as specific as possible pia katika kuliandaa lengo lako kwa ajili ya kuweza kulifanyia kazi, na hiyo itakupelekea wewe kuweza kulitimiza kwa uharaka sana zaidi kuliko kama ambavyo usingejua kwa undani hilo lengo unataka kulifanyia kazi kwa namna gani au likoje au lina upana kiasi gani. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ili kukuwezesha kutimiza malengo yako kwa haraka zaidi, ni kwa sababu gani unataka kutimiza hili lengo. Ile sababu itakupa wewe msukumo zaidi wa kuweza kufanyia kazi. Kwa nini unataka kufanya kitu fulani? Kwa nini unataka kupata kitu fulani ndani ya muda fulani? Kwa nini unataka kuachieve hilo lengo lako? Ukishajua kwa nini, huo tayari ni msukumo mkubwa na wa kipekee wa kukusababisha wewe ufanye kazi kwa bidii zaidi, ufanye kazi kwa maarifa zaidi, ili hatimaye lile lengo lako liweze kufika katika kile kiwango ambacho unataka kulifikia. Kwa hiyo hakikisha unajua kwa nini unataka kuwa na nyumba. Kwa mfano, nimetolea mfano wa nyumba. Kwa nini unataka kujenga nyumba? Inawezekana umeshachoka na changamoto zilizoko katika nyumba za kupanga. Inawezekana unaona unatumia gharama kubwa sana katika kulipa kodi ili uweze kuishi katika mazingira mazuri unayoyapenda. Lakini inawezekana ziko sababu nyingi. Zile nyumba ambazo unapata za kupanga hazina mazingira ambayo wewe unapenda ama unatamani uweze kuyaishi. Kwa hiyo inakufanya uone kwamba unataka sasa kutengeneza nyumba yako nzuri ambayo itakuwa katika muonekano na standard ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo ile sababu yako ndio itakusukuma zaidi Na kwa haraka zaidi katika kutaka kulitimiza hilo lengo. Kila ukikumbuka kwa nini nataka kujenga nyumba, basi utaona kwamba unapata motisha zaidi ya kufanyia kazi lile lengo ili liweze kufanikiwa. Lakini swala lingine ni kuhakikisha tu kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda unazidi kuliangalia lengo lako kwa karibu, kulipitia tena kwamba okay, sasa hivi nimeanza kufanyia kazi, nimeshajua bajeti ya nyumba ninayotaka kujenga, nimeshajua ramani, nimeshajua namna ya kupata mafundi, nimeshajua namna ambavyo nitatakiwa kusimamia nyumba yangu iweze kujengwa katika viwango vizuri na thamani ya fedha iweze kupatikana. Basi sasa hivi kinachobaki ni kujitahidi kulipitia lile lengo mara kwa mara, kwamba sasa hivi nimefikia katika hatua hii, nimeshamaliza labda msingi, sasa hivi nataka kwenda kuanza tena katika hatua nyingine ya kufika mpaka kwenye lenta, na baada ya muda fulani nitataka tena nifike hivi. Kwa hiyo kadiri unavyolipitia ndivyo ambavyo itakupa tena motisha zaidi ya kusema kama nimeweza kujenga mpaka msingi umekwisha, na sasa hivi tayari ninayo matofali pamoja na sementi na vifaa vingine, ina maana ndani ya huo muda nikijitahidi, basi nina uhakika zaidi kwamba ninaweza nikafanikiwa katika kulimaliza lengo langu kwa wakati niliokuwa nimeupanga. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu ukajituma na ukajisukuma katika kuweza kulifanikisha lengo lako kwa haraka zaidi pengine kuliko muda ambao umejiwekea. Kwa hiyo ni motisha ya wewe mwenyewe na itasukumwa zaidi na kwa nini unataka kuweza kufanikisha hili lengo. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ndio huo. Ninawakaribisha sana katika hii channel. Kama utakuwa una wazo ama unatamani nizungumzie topic fulani, basi tafadhali comment hapo chini uniandikie, na mimi nitapata wakati wa kuweza kusoma hizo comment na kuweza kufanya consideration ya kufanya video ambayo wewe utakuwa umerequest. Lakini pia ninaomba niwakaribishe sana muweze kununua kitabu changu kinaitwa Thubutu Kufanikiwa na kitabu kingine kinaitwa Mwanamke wa Thamani. Ni vitabu ambavyo nimeviandika mimi mwenyewe na tayari sasa tumekwisha vitoa, vinapatikana. Nitaacha namba yangu ya simu katika description box, ukini WhatsApp utaweza kukipata hicho kitabu. Karibuni sana na mpaka wakati mwingine tena, mimi ninawatakia mafanikio.